Yeah, so guys, I'm just here to clarify some misinformation. Huyu demu mwenye mnaona hapa anaitwa Fauzia. So Fauzia inasema, kuna wenye wanasema ati aliuliwa na boss wake Saudi Arabia, na pia kuna wenye wanasema alipata ajali. So the truth is here, guys. According to what I'm getting, nimeambiwa Fauzia
Aliuliwa na Mwarabu. In fact, alipata ajali akiwa na boss wake na mtoto wa boss wake, na boss wake akakuwa kilema na mtoto akakufa on the spot, na pia Fauzia akakufa on the spot. So hakuuliwa na mtu. So guys, what I can say is hawa Waarabu wanaendeshanga magari vibaya sana. Kwanza unaona kama Mwarabu wa mwanaume akikosana na Mwarabu wa mwanamke na muambiwe muende sijui shopping, sijui muende out, sijui muende kwa Beti Mama.
Pia hiyo gari inapelekangwa mwendo wa kasi. Yani hata yani hey, yeah. Hiyo gari inaekangwa speed yote. Sijui kama ni mimi nilikuwa naona hivyo nikiwa Saudi Arabia ama tuko wengi. Waarabu wanaendeshanga gari vibaya, vibaya. So mimi I would say kama ningekuwa Saudi Arabia saa hii, ningesema mimi siendi kufanya shopping, waende wafanye shopping waniletee nipange. Ningesema mimi hizo majani zao zenye masafari masafari haziishangi, ningewaambia hapana. In fact hata wacheni niwaambie, unaona hizo masafari zao zilikuwa zinanifanya hata niumwe na kichwa. Juu unaenda mnakimbia, gari inanuka shisha, sijui whatever. Ai, zingine zinanuka cigarette. Ai. So manze mimi nimekuja hapa tuombee hiyo familia. Manze saa hii vifo Saudi Arabia tumekaa sana bila kutangaza kifo and we are happy for that. Saa hii ndio tu hiyo kifo ya Fauzia imetokea. Saa hii Wakenya wetu ni kama wako safe saa hii, isipokuwa hiyo kifo ya Fauzia. So we are praying for everyone mwenye ako Gulf, especially in Saudi Arabia. Kwa sababu guys, wakati ambao Mkenya anatoka hapa, anatokanga akiwa mzima, lakini inaumanga sana. Guys, I'm sorry. Nilikuwa nasema Wakenya wetu wenye wako Saudi Arabia, wakati ambao wanatoka hapa wakiwa wazima, wakiwa wanatembea, inakuanga ni uchungu sana kuona wakiwa wanarudi wakiwa kwa casket, hawapumui, saa hizo waliacha watoto. Maybe they went there to change their background, to change background ya wazazi. Maybe they went there wakuje wapate school fees wajisomeshe. So ndio maana unasikia nikisema haki inakuanga ni uchungu sana. So tuombe sana Wakenya wote wenye wanatoka hapa Kenya wakiwa wazima warudi tu pia wakiwa wazima. Na niliwaambia guys, kila siku nawapea remedies vile mnapaswa kufanya. Tuseme kama nywele kama hii, hii nywele yangu imegrowia wapi? Saudi Arabia. Saudi Arabia mimi sikuwa na nywele, hata ukifuata channel yangu utaona sikuwa na nywele, ni kama kalikuwa kanatoshana haka. Lakini vile nilienda Saudi Arabia ili grow. Nilikuwa napaka olive oil, napaka mafuta ingine inaitwa Amla. Ukiwa huko my friend, take advantage. Ukipelekwa shopping, chukua ile mafuta inaitwa Amla. Ukipaka hiyo, unapaka hiyo ingine inaitwa olive oil. Olive oil ni ile yao, na pia hiyo olive oil inasaidianga. As in, inasaidia kwenda choo nyororo na kwenda choo pia. Ndio maana unaonanga kila saa wakieka kwa chakula, wanaeka kwa chakula. Wanaekea hapa kwa sahani wanaikula. Hata hiyo nikawaambia, hata hiyo olive oil, kama unaumwa na kifua, unachukuanga hiyo olive oil, unachukua ndimu na unachukua asali, unakoroga zote, unakunywa kama uko na kifua, inaishanga, inasafishanga kifua kabisa. Na nikawaambia mkiwa pale Uarabuni mkunywe a lot of water.
Hata afadhali mkose kukula lakini mkunywe a lot of water. Inasaidianga kudetoxify nini zenye ziko kwa mwili. Unaona pale watu wanaumwa na mgongo, wengine wanaumwa na matumbo zenye haziishi, wengine wanaumwa na kichwa yenye haiishi. Eh? Imagine unasikianga ati Mkenya alienda akalala akakosa kuamuka, alikufa kwa nini? Pia huko kuna kuanga na mashida mingi manze juu ya climate change, machakula mnakula zenye zime expire, yaani ukipika chakula unaambiwa uweke kwa freezer inakuwa ngumu, unatoa tena hapo, mnakula, mnarudisha, unaweza pata hata hiyo chakula mtaikula mwaka mzima. Hmm? Hao watu wanapenda sana vitu za fridge. Hawapendi vitu fresh fresh. Ati kitu ikae kwa freezer, ikae kwa fridge. Ai, hao watu manzi. Alafu pia kupiga hizi manguo pasi manzi. Hiyo, yaani kuna Wakenya wengi sana wenye wanapiganga manguo pasi, unapata manguo ziko mingi. Na huyo Mkenya hakunywi maziwa. Si unajua wakati ambao wanapiga nguo pasi, ile ni stima. So inamuvuruta tu, inamuvuruta tu, inamuvuruta tu. Ndio maana unaona wengi wao wanashikwa na cardiac arrest wakiwa huko Saudi Arabia na Gulf. Ndio maana saa zingine unaona wengine wanashikwa na anemia. Damu inawaishia. Hmm? So manze mimi I'm praying for you, na kama unatoka Kenya usiitikie kufekiwa nini yako. Unajua niliona mtu mwingine alitoka tu hapa Kenya vizuri. Ako ni wa contract, akaenda kwa nyumba ya Mwarabu. Manze tumbo ikakua kubwa, mimba ikakua kubwa. Akaambiwa atazaa na kama anataka kurudi Kenya atabeba mtoto. Na ujue huyo mtoto alikuwa ametoka na yeye hapa Saudi Arabia. Hata si huyo mtu mulimuona. Hey, alikuwa ametoka hapa Kenya na mimba, alipimwa vibaya. Najua lazima upeane ka goodbye ukienda haki. Sasa inakuanga tamu mpaka inapita kiasi unajipa. Hey, hey. Imagine umefika Saudi Arabia, mimba imeanza kukua kubwa, au na otherwise. Unaambiwa it's either uzae, uache mtoto hapa ama tukutambarize tukutume Sayuni. Unaitikia tu kuacha mtoto wako. Imagine na vile kuzaa ni uchungu. Yaani imagine a mother sitting in Kenya akijua mtoto wake ako Saudi Arabia alimwacha, mimi naweza rukwa na kichwa. Hmm? Na msiitikie kuoverworkiwa na Waarabu. Kama ulisaini nyumba moja, fanya kazi nyumba moja. Si eti unapelekwa bed mama, bed sister, bed brother, bed friend. Ai, Wakenya si mjanjaruke bana. Kama bed mama anataka mfanyikazi, mwambie mfanyikazi anaodwa Kenya. Na kama angekuwa anataka mfanyikazi angechukua wake, lakini si wewe uende. Kama si hivyo, uambie bosi wako naacha kazi leo. Sasa mamako aandike mfanyikazi, huyo mfanyikazi akuwe anakuja kukusafishia huku vile nasafishanga. Yaani kueni na rights zenu, just know your rights. So guys, na pia nitakuwa nawafunza how to transfer your money from M-Pesa to KCB account, from M-Pesa to cooperative account, from M-Pesa to Equity Bank. Watu wengi ni wale wananifikia wananiambia niwaonyeshe. Ni kitu simple. Bora ujue inaitwa aje? Bora ujue hiyo business number. Kama ya business number ya cooperative inakuanga 400 200. Alafu unaendanga tu kwa M-Pesa, unaenda lipa na M-Pesa, unaweka paybill, unaweka hiyo, unaitishwa account number, unaweka account yako, unaitishwa amount, unaitishwa pin ya M-Pesa na pesa zako zinaenda kwa account yako direct. So manze, this video is just to tell you that hakuna mtu aliua Fauzia. Alikufa tu. Alikufa tu kwa ajali akiwa na mtoto wa boss na boss akakuwa kilema kiwete. So guys, eish.